Waithaka hadi Ngina Road, Kamwene hadi Mutwini, Lepik hadi Racecourse. Unasikiliza Mtaani Radio 99.9, sauti ya mtaa. Habari kwa utendeti kutoka maeneo yote ya Dagoretti. Hizi ni habari za Mtaani Radio.
Hujambo na karibu, jina langu ni Simon Mark. Mjadala unazidi kushika kasi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 baada ya viongozi wa upinzani kutangaza kwamba wameungana chini ya mwavuli mmoja kupigia debe mgombea mmoja wa urais. Ingawa hatua hiyo imezua shauku kwa baadhi ya wananchi, wakazi wa Kabiria Dagoretti Kusini wamesalia kugawanyika, wengi wakisisitiza kwamba licha ya umoja wa upinzani, uamuzi wa mwisho ni unabaki mikononi mwa wananchi kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Kadri mbio za kuelekea mwaka 2027 zinavyozidi kushika kasi, viongozi wa upinzani wameweka tofauti zao kando na kuungana kupigia debe mgombea mmoja wa urais, lakini huko Kabiria wakazi wanatoa maoni mseto kuhusu hatua hiyo. Paul Mburu, mchanganuzi wa mitambo ya kompyuta huku Kabiria, anasema viongozi wa upinzani wako katika njia sahihi, wamemwekea rais shinikizo la kuchukua hatua.
Venye naweza sema kuhusu opposition, wanafanya kazi poa juu wanatuma Ruto at least afanye kitu juu country kama haina opposition, president anaweza fanya kitu yenye anataka, but sasa venye kuna opposition sahii sasa wanamfanya afanye kazi kidogo, hata kama afanye mingi, na venye wanajiungana iko sawa, wachague president wao. Juu hata huu president wako hata akitolewa ni vizuri, juu at least tupate leaders wengi wakiwa kama president.
Ameongeza kuwa Wakenya wanapaswa kuachana na siasa za kikabila na kuchagua rais kutoka jamii tofauti.
Hata tukipata hata kama ni tribal, hiyo Kenya ni tribal, tukipata hata kama ni Mkisii akuwe president ama hata Mkamba si mbaya. Juu ukiangalia community mbili ndio tu tuna, mimi nikiwa tu hapo, sisi ndio wanga tunaongoza, but tukipata community ingine tunaweza ona ikiwa poa sana.
Kwa upande wake David Wachira, mkazi mwingine, ameeleza kwamba ingawa umoja wa upinzani ni hatua nzuri, uamuzi wa mwisho unabaki kwa Wakenya ambao wana haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Mi kama mwananchi naweza sema hiyo about leaders kuunite themselves ndo wa select mtu mmoja. Mi kama mwananchi naweza sema si vibaya kukuwa united, but ikifika side ya kuvote, kila mwananchi anafaa kujua ako na right yake na anafaa kuvote wisely leader mwenye anataka na mwenye ataongoza nchi yetu vile tunataka. Juu tunapenda peace. Yeah.
Kadri mwaka wa 2027 unavyokaribia kwa kasi, mjadala unaendelea kushika moto, lakini kwa wakazi wa Kabiria ujumbe mmoja unajitokeza wazi: nguvu ya mwisho iko mikononi mwa wananchi kwenye debe. Nikiripotia Mtaani Radio, jina langu ni Simon Mark.
Wakazi wa Kabiria Dagoretti wameeleza kuhusu ukosefu wa uwazi kuhusiana na mahali zilipo seva za mfumo wa Nairobi Pay unaokusanya mapato ya kaunti. Kamau, mkazi wa Dagoretti, amekosoa uongozi wa Gavana Sakaja akisema kuwa ni wa kutikisa. Akieleza kuwa tangu Sakaja aingie madarakani, basari ambazo hapo awali zilikuwa zikitolewa kila muhula sasa zinatolewa mara moja tu kwa mwaka. Aidha, alisema kuwa mradi pekee unaotokana Dagoretti ni kituo cha biashara ambacho pia si mradi wa serikali ya kaunti bali ni wa serikali kuu. Patrick, mfanyabiashara wa duka kutoka Kabiria, alisema kuwa gavana anapaswa kufichua mahali seva hizo zilipo kwa sababu ni haki yao, akisisitiza kuwa pesa zinazokusanywa ni za Wakenya wanaolipa ushuru kwa bidii na ni haki yao kujua ni kiasi gani kinakusanywa na jinsi kinavyotumika.
Mimi kama mkaaji wa Kabiria ama Nairobi, Kenya naweza sema Gavana Sakaja ni kama anakula sana. Juu ukiangalia last ulikuwa unakuta kwanza story ya basari, ulikuwa unakuta wazazi wanapewa basari per term. Term 1 wanapewa, term 2 wanapewa, term 3 wanapewa. But saa hii hakuna hata story ya term 1, term 2, hakuna kitu wanapata, wanapata zero. Sasa Sakaja hata anafaa aulizwe hata hiyo pesa inaenda wapi.
Hatujaona hata barabara moja ikitengenezwa ya county. Yaani hakuna kitu tumeona ya county. Isipokuwa venye kitu ya maana tu wamefanya ni kuandika kazi ama vijana au ma green army wakakuwa permanent. But sasa lakini alikuwa tu waandike juu kuna watu walikuwa wanaenda retire na waandiki watu. Watu wengi wameenda retire na hawajaandika watu. Hiyo ilikuwa must. Hiyo si ati favor amefanyia watu. But sasa hakuna kitu kingine amefanya isipokuwa Dagoretti kutujengea pale market. Unaweza kuta hata si ya county, unaweza kuta hata ni ya national. Mi Sakaja nasema tu ni one term.
Maoni yangu kuhusu hiyo server, mi naweza sema kama mwananchi mzalendo, gavana anafaa aoneshe kwenye server iko due to honesty and transparency, because hizo pesa ni za mwananchi na ni zetu sisi ndo tunatoa hiyo tax, so tunafaa kujua ni pesa ngapi zinatolewa na ni pesa ngapi zinatumika na zinatumika kufanya kazi gani, juu kazi inafaa ionekane.
Kwingineko, chama cha mawakili nchini kinataka uchunguzi wa haraka kwa wakina na wakina kufanywa kuchunguza kifo cha wakili Kyalo Mbobu aliyeuawa na kupigwa risasi 8 siku ya Ijumaa. Wanachama hao wamefanya maandamano ya amani jana jijini Nairobi. Maandamano hayo yalianzia katika mahakama ya Milimani wakitoa wito kwa serikali kupeana ripoti ya mara kwa mara kuhusu hatua za uchunguzi. Pia walifanya maombi Town House ambapo ofisi ya wakili huyo ipo, wakifanya maombi kumhenzi mwenzao aliyefariki.
We are seeing more and more vigilante in our streets, and we must ask the national government to take up its responsibility and bring this to a total halt. Members of the bar serve in various high-sensitive cases, and I must say that we're also calling out the media that allow the police to complete investigations. Casting aspersions onto any issue of the advocate does not negate the fact that his life was unlawfully taken. Right to life is inherent. Allow the police to carry out the investigation so that we do not crucify the advocates in the court of public opinion.
The police in this republic have a lot of resources, they have a lot of expertise, and they are able, and they have shown it, they are able to bring perpetrators of such crimes to justice in a very short time. I personally have had the assurance of the director of CID on this case. We hold him to that assurance. We expect action, we expect arrests, we expect people in court as soon as possible.
Na mpenzi msikilizaji, tunachukua mapumziko mafupi na nitarejea na habari zaidi, usiende mbali.
Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mabingwa na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you.
Karibu tena. Watu watatu wakiwemo katibu mkuu wa chama cha KANU George Wainaina wamekamatwa kuhusiana na mauaji ya wakili Mathew Kyalo Mbobu ambaye alipigwa risasi na kuuawa kando ya barabara ya Magadi siku ya Jumanne. Kwa siku ya pili mfululizo, maafisa wa upelelezi wanachunguza mauaji ya wakili Mbobu waliwahoji watu watatu wanaochukuliwa kuwa na taarifa muhimu ambazo zinaweza kusaidia kufichua siri ya mauaji hayo. Watatu hao ambao kwa mara ya kwanza walihojiwa siku ya Alhamisi kwa sasa wanazuiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi jijini Nairobi. Wawili wengine ambao wanaripotiwa kuwa marafiki wa karibu wa marehemu wakili na walihudhuria mkutano wa chakula cha mchana siku hiyo walizuiliwa katika vituo vya polisi vya Kilimani na Capitol Hill mtawalia. Wakili wa katibu mkuu wa KANU Alipothibitisha kukamatwa kwake, alisema mteja wake alikamatwa kama mtu wa uchunguzi. Wainaina alipelekwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa baada ya kuhojiwa, lakini ghafla akakimbizwa hospitalini kwa matibabu. Wakati maafisa wa upelelezi wakibaki kimya kuhusu nafasi ya washukiwa hao watatu, wanaamini watu hao wanaweza kuwa kiungo muhimu cha kufuatilia mashambulizi ya dereva na dereva wa pikipiki waliokimbia baada ya tukio la risasi. Wakili wa Wainaina alithibitisha kukamatwa kwake na akakiri kuwa fedha fulani zilipatikana. Uchunguzi huo unaendelea huku kukiwa na shinikizo kubwa kutoka kwa umma na wasiwasi unaokuwa ndani ya sekta ya sheria. Ijumaa, chama cha wanasheria wa Kenya LSK kiliwasilisha ombi rasmi kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kikidai uchunguzi wa haraka, wazi na wa kina kuhusu mauaji wa Mbobu. Katika maandamano ya amani yaliyotokea katika mahakama ya Milimani, mamia ya mawakili walitembea barabarani jijini Nairobi wakisimama katika jengo la Townhouse ambako ofisi ya marehemu Mbobu ilikuwa kwa sala na dakika ya ukimya kumwenzi. Maandamano kama hayo yalifanywa katika sehemu mbalimbali nchini zikiwemo Machakos na Kisii ambako wanaharakati wa kisheria walionyesha wasiwasi kuhusu ongezeko la ukosefu wa usalama na kuitaka serikali kuchukua hatua za haraka kulidhibiti. Kwingineko kulizuka drama kwenye mazishi katika sehemu mbalimbali. Samahani, kulizuka drama kwenye mazishi katika wadi ya Sensi, kaunti ya Kisii baada ya mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi na mwenzake wa Kitutu Chache Kaskazini Japhet Nyakundi kupigana kutokana na tofauti za kisiasa. Mazishi ya Salome Ongwae, mama wa kambo wa gavana wa zamani wa Kisii James Ongwae, yaligeuka vurugu baada ya wabunge hawa wawili kutoka kambi pinzani za kisiasa kushikana mashati jukwani. Vurugu zilianza Kibagendi alipopewa kipaza sauti kuzungumza na kumshambulia Rais William Ruto kwa maneno, akimtaja kuwa muongo. Nyakundi ambaye ni mbunge wa eneo hilo alijaribu kumtoa Kibagendi kwenye jukwaa, jambo lililosababisha mzozo na hatimaye ugomvi wa kimwili. Polisi na walinzi wa viongozi walipata wakati mgumu kutuliza hali hiyo. Miongoni mwa viongozi walihudhuria ni pamoja na wabunge Silvanus Osoro wa South Mugirango na Doris Donya, mwakilishi wa kike Kisii, pamoja na maseneta Richard Onyonka Kisii na Okong'o Omogeni wa Nyamira. Na hapo ndipo nahitimisha habari zetu za Mtaani Radio. Jina langu ni Simon Mark.
Habari kwa utendeti zimeletwa kwako kwa hisani ya Mtaani Radio.
Maisha poa ni digital. Tunukiwa imerudi na ni moto. Pata Neon Smart 2 kwa shilingi 2999 na tumia bundle mpya ya Tunukiwa Plus. Ukienda *544#.